Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Mungu Baba, nazidi kutukuza jina lako asubuhi ya leo, kusema ni asante kwa uaminifu wako na kibali chako. Asante Mwenyezi Mungu, nitumie kama chombo. Utakapolinena neno hili kwa watu wako, wacha likapate kibali kutoka kwako, kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Kwa majina ni Lilian Saru Mwaisege. Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ujumbe wetu wa leo unatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 4 fungu la kwanza hadi la 12, lakini unapopata nafasi unaweza soma hadi kifungu cha 22. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wetu ni juu ya ujasiri. Tumesoma hapo Peter na Yohana waliweza kumponya yule mgonjwa ambaye aliishi na ugonjwa kiasi cha miaka 40. Roho Mtakatifu hutoa ujasiri wa kutangaza Injili mbele ya mateso. Tunapokuwa na ujasiri, tujue ya kwamba ujasiri ni upinzani wa uoga. Tunaweza pata mambo matatu juu ya ujumbe huu. La kwanza ni tuangalie juu ya vile walivyoshikwa na kuwekwa gerezani. Kuanzia fungu la kwanza hadi la 4. Tunapata sababu mbili kwa nini hawa Peter na Yohana walitiwa gerezani. Ilikuwa ni kwa ajili ya kulihubiri neno la Mungu, kwani hii kazi ilikuwa imetengewa watu wachache ambao walihitimu. Na ninapoelewa ya kwamba kulihubiri neno la Mungu si lazima tuwe tumesoma sana. Si wengi ambao wamesoma wanalielewa neno la Mungu, na si wengi ambao wamesoma wanalihubiri neno la Mungu. Neno la Mungu lilikuja kwa watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Na la pili ni kwamba ilikuwa ni kwa sababu walikuwa haswa wanalitangaza Injili ya kwamba Yesu amefufuka kutoka kwa wafu. Hiyo unapata katika fungu la pili. Ndio maana waliwekwa gerezani. Kitu cha pili tunaona juu ya majaribio yao. Ukisoma verse 5 to 12 utapata kwa nini hawa walijaribiwa. Injili ya Yesu Kristo si kitu cha kuonea haya. Watu wengi huwa wanashindwa kuieneza Injili ya Kristo kwa ajili wanaionea haya. Na tunapoonea haya Injili ya Kristo, wengi watashindwa kutuelewa na tutashindwa kuinua mioyo ya wengi. Tena tunaona ya kwamba wanatukejeli kwa sababu hatujiamini. Lakini Wakristo hata katika dunia hii tunao wapinzani. Lakini tutawashinda vipi wapinzani? Ni tukiwa na ujasiri. Peter na Yohana walikuwa na ujasiri. Ndio maana walitoka wakishout, wakisema juu ya vile huyo mgonjwa amepona. Na walipoona hayo matendo, wengi walitamani kujua ni kina nani hawa wamefanya mambo kama haya. Lakini tukiwa wajasiri katika kuihubiri Injili hii, inatetemesha hata ulimwengu wa giza, kwa sababu tunahubiri kupitia kwa jina la Yesu. Ulimwengu wa giza hautafurahia kusikia nguvu za Kristo. Ulimwengu wa giza huwa unatetemeka tunapolitaja jina la Yesu Kristo. La tatu, tutaangalia onyo. Hii inapatikana kutoka verse 13 to 22. Peter na Yohana walipewa onyo kali, wasijaribu kutangaza hii Injili, wasijaribu kuwaambia watu maneno ambayo wameyafanya kwa ajili ya yule mgonjwa. Lakini wakafikiria kwamba Peter na Yohana hawakusoma.
Walijua ya kwamba watawasimamisha, lakini wao kwa ajili ya ujasiri wa Roho Mtakatifu ndani mwao walijua kwamba hawatasimamishwa na mtu kuieneza Injili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotendewa mazuri, tunapaswa kuambia na wengine, na tunapaswa kuambia wengine juu ya mazuri ambayo Kristo ametutendea. Mara mingi tumenyamazia baraka zetu, mara mingi tumenyamazia ushuhuda wetu, ndio posa tunashindwa kuinua hata mioyo ya wengine. Watu watashindwa tunapoongea juu ya Yesu Kristo, watatufata kivipi na hatuoni matunda hayo? Hivyo neno la leo linatuhimiza ya kwamba tuwe wajasiri, tuitangaze Injili ya Kristo ili na wengine wauone ukuu wake. Bwana Yesu asifiwe. Nikienda kumalizia katika ushuhuda wako ukiwa kama Mkristo, wacha neema ya Kristo ikutoshe. Wakati neema inapogandamizwa na vitisho kutoka kwa watu ambao wanatuzunguka, ambao watu wako juu yetu, tafuta ujasiri wa Roho Mtakatifu, maana atakupatia. Tenga muda wako kwa ajili ya Kristo na kuzidi kulisoma neno lake. Na iwapo utapatikana katika maombi ya dharura, mwitishe Yesu ujasiri ili ukuwe na uaminifu kwa ajili ya kuwa shahidi wake. Maana unapoitwa, unapomtumikia Kristo na unapomkubali, wewe umetangaza kuwa shahidi wa Kristo. Hivyo unatakikana sana kueneza injili yake, na inatakikana sana kuonyesha na wengi ya kwamba kazi za Bwana ni kazi njema. Bwana Yesu asifiwe. Hata Wakristo wanapotupwa gerezani, wanapofungwa kwa vifungo mbalimbali, haijalishi ni vifungo vya aina gani, tunapo imani zetu zinapoenda chini, wengine hutamani kuwa hata imani za wengine, lakini tuelewe ya kwamba ufalme wa Mungu unaendelea kuongezekea. Bwana Yesu asifiwe. Katika ushindi wa ujumbe wa Peter na Yohana haukuja kwa sababu ya utu ama kuongea kuzuri kwao, lakini ilikuwa ni kwa ajili ya nguvu la neno la Mungu likiambatana na kazi ya Roho Mtakatifu. Peter alijazwa na ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Peter alijazwa na ujasiri, ndio posa aliweza kuambia watu, kuwatangazia watu juu ya vile Kristo ameendelea kufanyia watu, ameendelea kuponya watu. Bwana Yesu asifiwe. Na unapotembea na Roho Mtakatifu, unapojazwa na Roho Mtakatifu, hivyo basi, na ukiwa mjasiri, unakuwa mhubiri aliye na nguvu. Tuombe sana Mungu aweze kutujaza na Roho wake Mtakatifu kwa ajili ya kusudi ya matendo yake. Tuombe. Mungu wetu, tunakushukuru kwa neno lako. Nasema ni asante. Nazidi kuomba sana Roho wako Mtakatifu akaweze kuwa ndani ya watu wako ili akatende kazi njema. Kwa Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen.